Kinachoondoa heshima ya ndoa nini? Ni uchafu. Umejiingiza huko, umejiingiza huko, umejiingiza huko, umejiingiza huko. Lakini nikitoka hapo niingie kwenye ile pointi ya mwisho ya kwamba naposema sasa mimi ni Mungu mwaminifu. Hapo nilikuwa na kueleza kwa habari ya kwamba yeye ni Mungu. Unapomfahamu kwamba yeye ni Mungu, inakusaidia kudevelop tabia fulani. Lakini pili, alikuwa anataka hawa watu wajue kwamba yeye si Mungu tu, lakini ni Mungu mwaminifu. Huwezi ukawa mwaminifu kama hujamjua Mungu kwamba ni mwaminifu. Chukua hiyo. Umeingia kwenye ndoa, humjui Mungu mwaminifu, wewe huwezi kuwa mwaminifu. Nikutolee mfano mmoja tu. Muangalie Yusufu. Yusufu alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa, alishawishiwa alale na yule mama. Lakini Yusufu kilichomsaidia ni kwamba alikumbuka uaminifu wa Mungu, kwamba kuna siku alikuwa ametumbukizwa kwenye shimo, yuko tayari kuuawa, kufunikwa na ndugu zake. Mungu kwa uaminifu wake ndio alimtoa, akashika uzima wake. Alipokumbuka namna ile, akamwambia mke wa Potifa, mme wako hanioni sawa, lakini Mungu huyu aliye mwaminifu nitamtendaje dhambi kubwa namna hii? Haiwezekani, haiwezekani. Alipokumbuka uaminifu wa Mungu alikuwa mwaminifu. Wewe mwanaume, Mungu amekufanya umekuwa lijali, huoni kwamba huo ni uaminifu wa Mungu? Kama Mungu angekuondolea hiyo hali ya ulijali, wewe ungefanya nini wewe? Lakini amekupa hiyo hali ya ulijali na bado hutaki kuona uaminifu wake, unavunja uaminifu wako katika ndoa. Hiyo ni dharau kubwa kwa Mungu. Lakini ukijua kwamba uko lijali kwa sababu ya uaminifu wa Mungu, utamwambia Bwana, nisaidie niweze kuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu. Glory be to God. Huwezi kuwa mwaminifu isipokuwa umemjua Mungu kwanza kwamba yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anaposema yeye ni Mungu mwaminifu, maana yake nini? Kuna mambo kama matano hivi nitayazungumza kwa haraka haraka kabisa. Haraka haraka kabisa. Jambo la kwanza anataka tujue kwamba uaminifu ni tabia yake. Uaminifu wake haubadiliki wala haubadilishwi na hali wala na kitu chochote. Anadumu akiwa mwaminifu. Dhambi zako na uovu wako haubadilishi uaminifu wake. Kwa hiyo anachotaka tujue, kama yeye yuko hivyo, maana yake na sisi uaminifu wetu usibadilishwe na mazingira, usibadilishwe na hali, usigeuzwe geuzwe na maovu ya watu wanaotuzunguka. Kwa mfano, ni wanawake wangapi walikuwa waaminifu lakini wamekoma kuwa waaminifu kwa sababu wamegundua waume zao sio waaminifu. Uovu wa waume zao umewafanya na wao kusema okay, kama yeye anapita kulia na mimi napita kushoto. Wewe sio mwaminifu, kwa sababu uaminifu inatakiwa uwe ni tabia yako. Usikose kuwa mwaminifu kwa sababu ya uovu wa mumeo. Usikose kuwa mwaminifu kwa sababu ya uovu wa mkeo. Uaminifu ni character, Mazingira yasikutoe kwenye uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baki kuwa mwaminifu, baki kuwa mwaminifu. Mwanaume kakukosea, unarudi nyumbani hutaki kupika. Inahusiana nini? Wewe sio mwaminifu. Mwanamke kakukosea, unaondoka huachi hela matumizi, unataka kumkomoa. Wewe sio mwaminifu. Wewe tuachie hela hapa, si tupike tule. Kama unanuna, endelea kununa. Acha hiyo hali ya kutokuwa mwaminifu. Glory be to God. Uaminifu ni tabia, ni tabia, isibadilishwe na makosa ya mkeo. Timiza wajibu wako, timiza wajibu wako. Mtu mwaminifu hawezi kuacha kutimiza majukumu yake hata kama kuna uovu gani umetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, Mungu anaposema kwamba yeye ni Mungu mwaminifu, maana yake anasema hivi, niliwapenda kwa kuwachagua, sikuwapenda kwa hisia. Mimi ni Mungu mwaminifu, maana yake niliwapenda kwa kuwachagua, sio kwa hisia. Anawaambia sikuwapenda kwa sababu nyinyi mlikuwa wengi. Anasema nyinyi mlikuwa wachache sana, lakini niliwachagua hivyo mlivyo. Kama Mungu angetupenda kwa hisia, mimi nakwambia leo hii angekuwa ameshatufuta siku nyingi sana, kwa sababu makosa au dhambi zinakwendaga kuumiza hisia. Zikishaumiza hisia, mapenzi na upendo wote unafanya nini? Unaondoka. Kwa hiyo Mungu anataka tuwapende wenzetu.
Kwa kuwachagua, sio kwa hisia. Mwanamke ulimchagua mwenyewe, eh? Mwanamke ulimpenda ukamchagua, mwanaume ulimpenda ukamchagua, eh? Kwa hiyo mpende kwa kumchagua. Umeona? Ni. Ana udhaifu sawa, lakini ulimchagua, eh? Hatimizi kitu fulani sawa, lakini ulimchagua. Kwa hiyo uaminifu unashikilia ile hali ya kuchagua kwamba huyu nilimchagua, nitamrekebisha taratibu taratibu. Nilimchagua, siwezi kumtupa. Nilimchagua. Ndio maana Mungu hajakutupa wewe mpaka leo kwa sababu ya uaminifu wake. Alikuchagua hivyo ulivyo. Ndugu zako naweza wasielewe, sema kaka yetu kaoa mwanamke gani? Wao wanapenda kwa hisia, lakini kakaao anapenda kwa kuchagua. Alimchagua, ndio maana mpaka leo yuko naye.